Hello everyone, Joseph here talking. Cha kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana waliojitolea wakatutumia pesa, wengine wakajitolea wakatubuyia shopping, wengine wakatupea manguo. Very, very, very grateful. We are very grateful. Mlifanya mambo mazuri. In fact, we are very thankful. So Mungu awabariki sana. Oh, nimekuja niwaonyeshe vile tulifanya. Tulienda tukapika kwanza. Baada ya kupika tukaanza safari yetu, tukaenda mpaka pale Pipeline stage. Tukapata vijana wetu hapo, wasichana na vijana pia. Tukawapea manguo, tukawapea chakula, tukakula na wao. So they were very grateful na Mungu awabariki sana kwa roho yenu nyepesi. So we hope for better in future. Thank you, thank you, thank you everyone. Mungu awabariki sana na awazidishie maisha marefu yenye furaha. Asanteni sana.
Ninaposikia wenzangu wanaitwa majina, majina matamu, majina ya kifahari, kiongozi, mfalme, mwalimu, wakili, ewe daktari, mheshimiwa.
Huwa ninatamani kulipata jina lililo nzuri,
jina lililo na sifa na thamani, tena la kutambulika.
Ila ukweli ni kwamba jina jema huja kwayo gharama.
Eti
ukiwa na hela, mema utayapata.
majina Hey.
Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu.
Tunao katika Biblia wale waliopata majina. Samsoni alipodhani ni kwa nguvu zake alianguka. Petero akatembea juu ya maji kajawa kiburi.
Naye Lusifa, Lusifa baba ya uongo, mwimbaji mkali, alitupwa humu duniani na hadi leo anatusumbua.
Tujihadhari tusipate sifa, sifa kwa muda kidogo, na mwishowe tupate hangaiko, hangaiko kwa moto wa milele. Na mwishowe tupate hangaiko, hangaiko kwa moto wa milele.
Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani. Ninatamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu. Ninatamani kuitwa majina yale makuu duniani.
Natamani maisha yale ya kifahari ili niridhike, ila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita, niekeze hazina ya mbinguni na miliki yangu itadumu.